Katika swala zima la namna ya kuingia uwanjani, tumekuwa na mazoea ya kwamba mchezo umekwisha anza, watu bado wanaendelea kuingia uwanjani. Wakati huu katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Young Africans utakuwa ni tofauti kama ilivyo katika mechi za kimataifa zinavyokuwa, basi na katika ligi yetu pia tuna introduce utaratibu huo ya kwamba mageti yatafungwa saa 10 za jioni. Kwa hiyo kama saa 10 za jioni haujafika uwanjani, basi fanya utaratibu wa kuweza kutazama kwenye TV, Azam TV watakuwa wako live, kwa fanya utaratibu huo. Kwa hivyo tunawaomba watazamaji, mashabiki wafike kwa wakati, kwa maana ya kama nilivyosema mageti yatafungwa saa 1 kabla ya mchezo kuanza. Mchezo unaanza saa 11 za jioni. Kwa hivyo kufikia saa 10 mageti yote yatakuwa yamefungwa kwa ajili ya kuingia uwanjani. Watakaosalia ni wale tu ambao saa 10 imewakuta wakiwa tayari wapo katika eneo la kuingia, lakini yule ambaye atakuwa bado hayupo kwenye eneo lile, basi manake ni kwamba hatapata hiyo nafasi ya kuweza kuingia. Kwa hiyo hii ni kwa wote, kwa maana ya wale wanakuja kwa magari, wale wanakuja kwa miguu na mtu mwingine yoyote yule ambaye anakuja uwanjani. Baada ya saa 10 hakuna geti ambalo litafunguliwa. Lakini jambo lingine ni pamoja na mchezo wenyewe. Kama ambavyo tunafahamu kwamba wakati huu ni wakati ambao tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo kuna wachezaji pia wapo kwenye mfungo. Kwa hivyo katika mchezo wa kesho kutakuwa na break kwa ajili ya kuwapa nafasi ya kuweza kufuturu wachezaji pamoja na bench wale ambao watakuwa wamefunga. Kwa hivyo ieleweke hivyo. Ikionekana hiyo break basi watu wasishtuke, ni break kwa ajili ya wachezaji bench kuweza kupata futari. Kitu kingine ni kuhusiana na viongozi wa timu hizi. Kumekuwa na mazoea ya timu inapofika au wakati wa mapumziko ama mchezo unapokwisha, viongozi wanakuja kwenye vyumba vya wachezaji. Hili kwa mchezo wa kesho halitapata hiyo nafasi. Kwa hivyo wafahamu kwamba kuna bench maalum za wale ambao wanaruhusiwa kuweza kuingia kwenye vyumba. Kwa hivyo hilo pia tuliona tulisemee, lakini pia hata kwetu waandishi wa habari kuna wengine wamekuwa na tabia hiyo ya wanakuja kuingia kwenye vyumba vya timu. Hicho kitu hakitakuwepo kwa mchezo wa kesho na michezo mingine pia inayoendelea.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.